Sasa kuna mtu alikuja hapa sasa, hapa nimesimama, akanichukua picha yangu bila kumruhusu na simujui, akaniambia, "Mama, unajua saa hii nimekuchukua picha yako saa hii." Nikasuka nikamwambia, "Ai, mimi kwa nini umenichukua?" "Hapana, hata saa hii unaonekana kwa simu, nimekupost kila pahali." Nikamuuliza kwa nini, na akaenda. Nikashikwa na wasiwasi, kwa nini huyu mtu ameniambia ati amenichukua picha yangu? Nikamuuliza, "Sasa umenipiga picha na huku niachia contact yako, si uniwachie?" Haya, akafanya mzuri, akanipatia, akaniambia jina lake, nikaisave. Hata hiyo jina lake liko hapa, na vile ninaona anatukana Ruto, kama ananiweka hapo, anaita Ruto wa Kahare, eh? Ati Mama Mboga alisaidia Ruto wa Kahare. Sasa ni Ruto anaitwa wa Kahare. Why? Eh? Kwa nini anaita Ruto wa Kahare kutoka na jina langu? Nikakasi, I was very much annoyed. Even now I'm very much annoyed. Ni nani alimpigia simu mimi nikaambia niko na shida? Eh? That's my question. Ruto is not a child. Ruto is not a child. Heri angenitukana mimi kuliko kutusi Ruto na mimi. Because hajui vile tunaenda na Ruto, hajui nilimpenda kwa nini. Sisi 2013 ndio nilianza kumpenda Ruto. Through Ruto, sijawahi, mtoto wangu hajafukuzwa, sijawahi lala njaa, na nilikuwa nafungiwa nyumba. Kwa hivyo Ruto hata saa hii ndio nakula saa hii. Kwa hivyo mtu akisema ati Ruto hanisaidii, that is nonsense. And I don't want nonsense. Alinipatia 300,000 shillings wakati tulikuwa Bomas, the same day ndio alinipatia hiyo bahasha. Ikiwa silali njaa, sifungiwi nyumba, ananiwachilia na nini?